Na Nancy, karibuni.
Asante.
Mmetokea wapi Nancy?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Ndio.
Umetusikia wapi?
Kwenye TV Channel 10.
Channel 10.
Ndio.
Ni muda mrefu?
Nimepita mwaka.
Mwaka unapita sasa hivi.
Ndio.
Okay, kwa muda wote huo ukawa umechukua namba zetu.
Kwa maana nilikuwa nawafuatilia, TV ikaja kuharibika.
Nini
Namba yenu ile ni rahisi sana. Nilishika kichwani na nikaiandika pembeni.
Ulishika kichwani. Kipindi chetu ulikuwa unafuatilia mara kwa mara au ulikutana nacho tu kwa bahati mbaya?
Nilikuwa nakibahatisha kwa sababu sisoma unani, nilikuwa sijashika ni saa ngapi, ni muda gani.
Mbahatisha.
Kwa hiyo nikifungua nikikuta mimi nakisikiliza.
Okay. Unasikiliza.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo nini kilikufanya ukavutiwa kuchukua namba zetu?
Nilivutiwa kutokana na maelezo yenu na kipindi chenu. Nikavutiwa nikachukua namba zenu.
Nini hasa kilichokuvutia? Nini? Yaani kuna vitu gani ambavyo tulikuwa tunaviongelea?
50 50 za mama.
Nini sasa? Yaani wewe 50-50 na mama ilikuwa inakugusaje yani wewe mpaka ukaona?
Yaani ngusa mwanaume na mwanamke wote sawa. Hamna ubaguzi wowote, yani wote sawa. 50 mwanaume, 50 mwanamke. Ndio ndipo nilipoelewa.
Ndio ulipoelewa na ukapenda.
Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Kwa sababu mazingira nilikuwa naishi yalinifanya nikapenda.
Ulikuwa unaishi mazingira gani?
Mimi hapa nilipata mimba nikiwa shule form 1 mwezi wa 6.
Form 1.
Ndio, mwezi wa 6 nilipata mimba. Nikakaa nayo shule mpaka ikafikisha miezi 4. Kwa ni mwezi wa 9, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9. Ndio alipogundua shule, yani nilipogundua kwamba mimi ni mjamzito.
Nani? Shule ndio aligundua. Ila wewe ulikuwa ushajua.
Mimi nilikuwa na dalili, lakini dalili zilikuwepo, lakini kutokana na oga na nilikuwa sijui mimba, yani ukipata mimba inakuaje. Ya kwa jinsi nilivyokuwa nasikia kwa majirani, zile dalili sasa zilihisi, lakini niliogopa kusema, lakini kwa shule walivyonipima ndio walipogundua.
Kwa hiyo shule waliwapima?
Ndio.
Ah, mnapimwaje? Mnaletewa daktari au?
Pale karibu na shule kuna nani kia hospitali. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda tunapimwa. Ndio.
Okay.
Tunapimwa kila mwezi.
Kila mwezi lazima mpimwe mimba.
Ndio.
Kwa nini inaonekana shule yenu watoto wanapata sana mimba au kwa nini walikuwa wanapima kila mwezi?
Ndio hivyo, hata ratiba za shule, hata ratiba nyingi za shule ndio hivyo.
Watoto walikuwa wanapata mimba.
Kuna baadhi ya shule kila mwezi, kwa sekondari zipo kila mwezi unapimwa.
Lazima wapime. Inaonekana wasichana mnapenda sana kwenda kupata mimba.
Hapana, ni walimu kuhakikisha tu.
Wanahakikisha tu. Okay. Kwa hiyo katika kupimwa wewe ndio ukakutwa una mimba.
Ndio.
Aha. Baada ya kukutwa na mimba, na mimba uliitoa kwa nani?
Kwa kijana hapana.
Kwa mwalimu, kwa mwanafunzi mwenzako, kwa nani?
Hapana. Kijana tu wa mtaani.
Kijana. Kijana tu wa mtaani. Ulikuwa hujapata awareness ya kuhusu wewe kujilinda kama mtoto wa kike ili uweze kumaliza masomo, au tu uliona ngoja nijaribu?
Ni bahati mbaya tu. Ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya.
Ndio.
Vipindi vyetu viko kwa ajili ya kuwasaidia na kuwafundisha wengine. Kwa hiyo unatakiwa kama kuna kitu umekipitia kwenye maisha, wakati mwingine ni kwa ajili ya kumsaidia mwingine ambaye asipite pale. Kwa hiyo ndio maana nakuuliza maswali yanaweza usiyakwepe, kwa sababu lengo la kukuuliza sio kwa bahati mbaya.
Ndio.
Kuna wasichana wengi wako shule. Sasa hivi rais wetu Mama Samia amejenga shule nyingi za watoto wa kike, na hata yeye anasisitiza sana kwamba wasipate mimba katika kipindi ambacho bado wanasoma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wewe kama ulipata mimba ukiwa form 1 na leo hii uko hapa, ina maana kuna changamoto pia umekutana nazo.
Ndio.
Usingekutana nazo maanake labda usingekuwa hapa.
Ndio.
Ndio hivyo vitu. Sasa hivyo vitu tunavipitia ili tujifunze na tuwafundishe watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo Nancy, ndio maana nakuuliza haya maswali. Wewe ulikuwa na awareness au ulikuwa hauna kabisa kwamba ukilala na kijana wa kiume utapata mimba, Na bado wewe unasoma, hivyo vitu ulikuwa umewahi kuvisikia na ulivisikia wapi? Nyumbani, shuleni?
Shuleni, kwa sababu pia shuleni kwa kuna kipindi kinaitwa Binti Shupavu.
Kitengo kabisa?
Kipindi.
Kipindi.
Kuna dada wanakuja.
Okay.
Kila kidato na walimu wake.
Okay.
Wadada wanatoka sijui kwenye kampuni, sijui kwenye nini wanakuja.
Wanakuja pale kuwaelimisha.
Ilikuwa kila Jumatatu walikuwa wanakuja kutufundisha.
Walikuwa wanawafundisha nini?
Nini, yani jinsi ya kujilinda kwenye ukiwa kwenye hedhi. Dalili za nani ya kupata hedhi, jinsi ya kujitunza. Na hizo za kupata mimba, kama unapolala na mwanaume unapata mimba.
Waliwafundisha.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuwafundisha ilikuwa ni kuwafanya mjilinde, msilale na wanaume katika kipindi ambacho bado mnasoma, au mliambiwa tu ukilala na mwanaume utapata mimba.
Ndio.
Kwa hiyo wewe utachagua ulale naye usilale naye. Mlikuwa mnafundishwa mfanyeje?
Hapana. Tulikuwa tunafundishwa tujilinde, yani tusilale na wanaume tukiwa shule.
Mjilinde mkiwa bado shule. Okay, sawa. Kwa hiyo elimu ulikuwa nayo.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo ikawaje sasa?
Ilitokea tu nikajaribu, nikaja nikapata ujauzito.
Okay, kwa hiyo huyo alikuwa ni boyfriend wako.
Ndio.
Mlikuwa mnapendana?
Ndio.
Mhm. Okay. Ehe, kwa hiyo ukukumbuka tena kwamba ukilala na kijana utapata mimba na wewe bado unasoma, hicho kitu hakikuja tena kichwani.
Kilikuja ni kuna ile vijana muda mwingine wanajisahau, sio sisi.
Mm. Mm.
Labda ndo maana nikapata.
Kwamba unajua kabisa kwamba kila kitu unajua, lakini bado utafanya kile ambacho unajua kinaweza kuleta madhara, si ndio? Bado tuko pale pale, tuna lengo la kujifunza.
Ndio.
Usisahau hicho kitu.
Ndio.
Kwamba msichana mwingine ambaye anaangalia na yuko shule anatakiwa ajifunze kwamba ndio utaacha kusikiliza mafundisho ya wazazi, walezi, watu wanaojitoa kuja pale, wao walikuwa wasichana wanakuja wanaanzishia mradi mzuri, Binti Shupavu, lakini bado kuna shetani atakuja akwambia, "Ah bana we, eh? Mahaba si ndio haya, nimepata mkaka mwenyewe."
Udanganya.
Alikuwa anakupa nini huyo?
Hamna.
Hamna. Hakukupa kitu kabisa. Maana tunataka kujua pia watoto mara nyingi, yani form 1 unakuwa una mahitaji gani ambayo labda kijana atakupa mpaka unasema ehe, nimempata mtu.
Atakupa hela. Hamna cha ziada, labda hela tu.
Ni hela.
Labda hivyo. Mi kwa mimi hela.
Okay. Ilikuwa ni hela. Alikuwa anakupa hela. Sawa. Okay. Kwa hiyo ndio ukawa ulijaribu mara ngapi mpaka kuja kupata mimba? Mahusiano yenu yalikuwa yamedumu kwa muda gani?
Hicho kipindi nilichopata mimba ni ile corona ilivyoanza.
Aha.
Corona ilianza mwezi wa 3, shule zikafungwa.
Mhm.
Huyu mwanaume alikuwa anaishi Dar.
Mm.
Corona nadhani huku mjini ndo ilizidi kuliko vijijini.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akatoka huku Dar akaja Moshi.
Mhm. Okay. Ukaona nimepata bonge la bwana. Mhm.
Hapana.
Mhm.
Ndo akaja Moshi ule mwezi ule wa 3 ndo nikaunga naye mahusiano hivyo.
Ah, kwa hiyo sio kwamba wakati yuko Dar mlikuwa mnajuana. Sio kwamba mahusiano yenu yalikuwa yapo.
Hapana. Hapana.
Alivyokuja kule ndio mkayaanzisha.
Ndio.
Wewe ukiwa nyumbani na yeye akiwa ametoka huko kuja kule ndio mkaanzisha mahusiano.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ndio ndani ya muda gani mjikuta una mimba? Baada ya kuwa naye kimahusiano kwa muda gani?
Ni wa 3, wa 4, wa 5 na wa 6.
Ndio hapo ukawa umepata mimba.
Basi. Mwezi wa 7.
Na hapo mkawa mmesharudi shule.
Mwezi tarehe 31 mwezi wa 6 nadhani ndo tulifungua shule.
Mhm.
Tulifungua mwisho wa mwezi kabisa wa 6. Ndo tulifungua shule.
Okay. Okay.
Ndo nikarudi shule na yeye corona nayo ilikuwa imepungua pungua mpaka shule zikafunguliwa na yeye akarudi Dar, maana makazi yake yalikuwa ni Dar.
Mhm. Okay. Kwa akarudi akakuacha na mimba.
Lakini nyumbani ni Moshi.
Mm. Kwao ni Moshi. Okay. So baada ya hapo wewe ukaendelea na masomo.
Mimi nikaendelea na masomo, ndo mwezi wa 9 ulipofika kwenye 24 hivi ndo nikafukuzwa shule.
Mm. Ukafukuzwa shule.
Nikapimwa shule nikafukuzwa.
Okay. Ukiwa form 1.
1.
Mwezi wa 9.
Ukarudi nyumbani.
Ndio.
Wazazi wakaambiwa na shule, binti yenu ana mimba, au ilikuwaje? Wazazi walijuaje?
Ndio, unaitwa mzazi, unakuja unakabidhiwa mwanafunzi wako kama ulivyoenda kumwandikisha shule. Unakabidhiwa mwanafunzi wako, mtoto wako, unaenda naye nyumbani. Ndio.
Kwa hiyo Kakabidhiwa kwa baba, kwa mama?
Kakabidhiwa. Mimi mama alikuwa mbali na baba alikuwa mbali, kwa hiyo dadangu ndo alikuja. Ndio.
Okay. Haya. Kwa hiyo ulikabidhiwa kwa dada, ukaenda kwa dada, ukaenda nyumbani.
Dadangu alikuwa ameolewa, dadangu alishaolewa, kipindi alikuwa ameshaolewa. Yeye aliolewa sio mbali sana na nyumbani. Kwa hiyo alipanda tu usafiri akaja akanichukua akanipeleka mpaka nyumbani akaenda kwake.
Kwa hiyo ukaenda kwake.
Yeye alienda alinipeleka mpaka nyumbani akanikisha nimefika nyumbani. Akarudi kwake.
Kwa hiyo sasa nyumbani nani wa kwanza aliambiwa taarifa zako za mimba?
Shule wazazi walipigiwa simu.
Ah, wazazi walikuwa na taarifa.
Walipigiwa simu pale shule.
Washaambiwa.
Ndio.
Okay. Baada ya kufika nyumbani ulipokelewaje?
Waliniuliza tu mimba ni ya nani, nikamwambia Baraka.
Wanamjua.
Ndio.
Walikuwa wanamjua.
Wanamjua ndio.
Wanamjua.
Wanamjua kwa sababu ni pale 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 alizaliwa. Na alikaa pale mpaka akafikisha kama 17, 18. Ndo akaenda. Akaenda ndo akaanzisha maisha huko Dar. Na nikasema ni Baraka. Wazazi wangu wakaenda.
Kwao.
Nikamwambia mtoto wenu amempa mtoto wetu mimba. Basi wakakubaliana kwamba mtoto akizaliwa tutajua ni wa kwetu au ni wa nani. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba mimi nikakae kule kwa wazazi wa mume mpaka nijifungue. Nikijifungua mtoto akijulikana kwamba sio wa kwao, wazazi wangu watatoa gharama walizonitunza mpaka. Lakini akijulikana ni wa kwao, itaendelea itakavyokuwa.
Ndio utakuwa umeolewa huko. Si ndio hivyo?
Kwa hapo alikuwa hawana wazo kwa sababu pia mwanaume mwenyewe alikuwa yuko Moshi.
Kwa hiyo wewe sasa ukawa umeenda huko kwa hao wazazi wake. Ukaenda?
Walinipeleka.
Wazazi wako? Okay. Huko huko ulikotolea mimba ndio ukaishi huko. Huyo ni nani? Mama na baba au?
Ni mama na baba ndio ni baba alinipeleka lakini walishauriana na mama. Lakini ni baba alinipeleka. Nikaenda.
Ukapokelewaje ukweni?
Wakanipokelea hivyo hivyo kwa kishingo upande kwa sababu pia alivyokuwa anampigia mtoto wao kuda, mtoto wao alikataa kwa sababu si alikuwa anajua mimi ni mwanafunzi.
Akasema sio ya kwake.
So akakataa, nikaishi pale hivyo hivyo kibishibishi.
Kibishibishi. Nancy bana.
Ndio.
Kakaa kibishibishi.
Nimekaa huyo mama akanipeleka kwa mdogo wake.
Sasa utafanyaje? Mdogo wake huyo mama.
Akanipeleka, mdogo wake ni daktari. Alikuwa anafanyia Boma Ng'ombe. Huko huko Moshi. Alionipeleka nikaenda kukaa naye mpaka nikakaribia kujifungua. Ile miezi 9. Kwa hiyo yule mdogo wake alikuwa na mtu pale nyumbani zaidi yangu mimi na yeye ndio tulikuwa tunakaa, watoto wake walikuwa bodini. Kwa hiyo sasa akasema kwamba hataweza kunihudumia uzazi pale kwa sababu yeye si anaenda kazini. Nikarudi sasa kwa mama mkwe.
Karudi tena ukweni.
Nimerudi pale nikajifungua, nikakaa nikakaa. Nimekaa mpaka mtoto akafikisha miezi 5. Yule mwanaume ndo akaja Moshi. Kwa maana alikuwa amekata kabisa, akapiga simu anatukana aondoke kwetu.
Anatukana uondoke.
Aondoke kwetu. Nikakaa hivyo hivyo. Mtoto alipofikisha miezi 5 mama yake akawa anampigia kelele, njoo muone mtoto, njoo muone mtoto. Ndo akaja mtoto akiwa na miezi 5. Ndo akaja pale akakaa akakaa kama wiki 2 hivi. Akapigiwa simu huku Dar kwamba yani pale alipopangisha nyumba inavunjwa.
Okay, sasa alipokuja alikuja kwa mke wake na mtoto, alikuja kukufukuza kwake, alikuja
Alikuja kuangalia kama mtoto ni wa kwake. Kwa maana wazazi walikuwa wanamwambia kwamba mtoto ni wa kwake, akaamini. So akaja kuhakikisha.
Wao walijuaje ni wa kwake? Mlipima DNA au mliangalia tu anafanana na
Niko na ile tu nazaa mtoto anajua anafanana na kwao.
Anafanana na baba yake na kwao. Okay, wakamwambia mtoto ni wa kwako.
Kwako.
Ehe.
Njoo muone mtoto wako kama huamini.
Kwa akaja.
Akaja.
Kaja na zawadi sasa. Nancy bwana.